Na mtazamaji wa Global TV, tuko moja kwa moja kwenye eneo la Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Msisiri B, ambapo ndio umetokea wizi wa majeneza. Na huyu niliye naye hapa ni mtuhumiwa wa kwanza ambaye alishikiliwa kwa kuhisiwa kwamba ndiye anayehusika na wizi huo kabla ya kuwapata watuhumiwa hao. Ilikuwaje?
Hadi kwa ufupi kiasi, kwa pale ambapo mimi ninapafahamu, nafikiri ilikuwa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Nafikiri tulifanya kazi zetu kama kawaida. Kufika siku ya Jumapili asubuhi, nimefika maeneo haya. Haya ni maeneo yetu sisi ya muda mwingi sana tunakaa kwa shughuli zetu mbalimbali na starehe zetu kama hizo hapo. Sasa punde muda si mrefu sana nikamwona kuna kijana mmoja ambaye anauza majeneza katika hiyo ofisi ambayo inadai kwamba imeibiwa majeneza. Akaja akaniuliza, bwana, mimi nimeibiwa. Nikamuuliza umeibiwa nini? Nimeibiwa jeneza. Sasa kama umeibiwa jeneza, kwa hiyo upo na wasiwasi gani na mimi? Akasema hebu naomba niingie kwenye ofisi yako nije kukagua. Kaambia ingia katika ofisi yangu njoo ukagua. Ameingia katika ofisi yangu akakagua. Na kabla ya hapo kwanza niambia hebu inua mguu kwanza. Kuinua mguu akaangalia unyayo wangu, kuangalia labda soli ya kiatu changu kinafanana na ile soli ambayo ameiona yeye inatoka ndani ya ofisi yake. Kabidi kuangalia akasema hii sio. Bali akaendelea kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana nikawa ndio mie au mimi au mwenzangu mimi. Tuliendelea kukaa mpaka kufika mida ya mchana mchana. Dada yake ambaye ni bosi wake alifika. Baada ya kufika tuliongea kama kawaida na hakutugia taarifa yoyote ile. Ikabidi sisi tukaendelea kukaa kama kawaida. Ilipofika siku ya Jumatatu asubuhi ambaye ni jana, muda si mrefu sana nikasikia mimi napigiwa simu, nafahamishwa, bwana, hapa ni kituo kidogo cha polisi tunakuhitaji. Mimi nilifika katika kituo cha polisi kwa sababu mlalamikaji ananifahamu na namba yangu ya simu mimi anaijua. Haikuwa shida kupata namba yangu ya simu. Ikabidi mimi nikafika kituo cha polisi cha Msisiri B. Fika pale wakaniuliza, bwana, hapa unatuhumiwa wewe na mwenzako kwa kosa la kuiba majeneza. Nikamuuliza mlalamikaji mbele ya polisi kwamba una ushahidi na jambo ambalo unalizungumza? Akasema mimi ushahidi sina, lakini mimi ninawatuhumu kwamba nyinyi mmeiba. Nikamwambia sawa, lete ushahidi wako kwamba sisi tunahusika na swala hilo hapo. Ikabidi ule ushahidi akawaana mbele ya polisi. Lakini kitu ambacho cha ajabu ambacho mimi nilikiona upande wangu katika kituo cha polisi, nikiwepo mimi natuhumiwa, polisi walisimama katika upande kama wao ndio walalamikaji. Sijui kilichotokea hapo kati ya mlalamikaji na wale polisi. Mimi statement ambayo nilikuwa ninaitoa inaeleweka na iko wazi. Ilipitia serikali ya mtaa kwanza kutoa taarifa. Ikabidi kwamba polisi wananilazimisha kusema haiwezekani, hakuna mtu atakayeweza kuiba isipokuwa itakuwa ndio nyinyi. Nikamwambiaje hiyo isiwe sababu, mwizi ni mwizi, lakini mimi sihusiki, mnao ushahidi wa jambo hilo? Ikabidi kwamba ushahidi umekosekana pale. Wakatuweka sisi ndani, nafikiri kwa muda usiopungua masaa 7 ndani ya kituo cha polisi cha Msisiri. Muda ulifika wa saa 8 muda tukaitwa kutoka yule mlalamikaji anadai kwamba yeye anataka alipwe. Swala la kutaka kulipwa, sisi tumegoma, sisi hatuwezi kulipa kitu ambacho hatuhusiki nacho. Ikabidi kwamba wakati tunaendelea mahojiano kati ya sisi tunaolalamikiwa, polisi pamoja na mlalamikaji, muda si mrefu nikasikia simu inaita katika mfuko wangu, nikapokea simu. Kupokea simu, simu ile inatokea mtaani kwetu hapa. Naambiaje Adamu, bwana wewe upo maeneo uko wapi polisi? Akamwambia ndio. Bwana unaye polisi hapo karibu? Akasema yupo polisi. Mpe simu, masanduku huku yameonekana na wezi wamepatikana. Ikabidi kampa simu polisi, polisi akapata maelezo kutoka huku kwa raia wema ambao waliotoa taarifa ile pale. Polisi ikabidi wakatoka sasa huku kule kituo cha polisi kuwafata raia wema huku ili kwenda kuangalia tukio liko wapi. Wakaenda katika hiyo nyumba ambayo ina mnara pale nafikiri. Wakaenda wakaangalia, wakaona vitu ambavyo vilikuwa vinadaiwa, basi sisi tuko kule polisi tumeona vinakuja vitu, wanakuja na watu ambao Siwezi mimi wengine siwajui kwa majina, au sio, waloletwa kule. Kwa hiyo kiufupi hali ilikuwa kama hivi.
Pole sana.
Ya kawaida.
Asante. Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Adamu.
Adam nani?
Jina langu Adamu.
Adamu, wewe ni mfanyabiashara pia unauza?
Na mimi sisi ni mafundi, ni wafanyabiashara wa mambo kama haya.
Ilikuwepo kubwa na dogo. Kwa hiyo mwenye duka naye akasahau kufunga mlango, si ndio?
Alisahau kufunga mlango, akauacha mlango wazi, aliuacha mlango kama ulivyo. Kwa hiyo saa 7, saa 6 za usiku wakati watu wanapita, walipokuta mlango wazi, wakaiba majeneza mawili, moja kubwa kama hili na dogo lake rangi kama hii.
Na unahisi mtu akiiba biashara inaweza kufanyika kiurahisi?
Ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kwa sababu gani? Eneo la pili hapo siku zote mlango unakuwa uko wazi.
Na hamna mtu anaye.
Hakuna mtu anaye, yani hapafungwi siku zote, miaka nenda miaka rudi. Wanauza majeneza hapo na mlango haufungwi na hakuna anayekuja kuiba jeneza. Lakini hii sisi wenyewe tumeshangaa, hii ni mara ya kwanza.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Omari Kaunga.
Wewe ni
Mimi shughuli zangu ni kuuza majeneza eneo.
Na mtazamaji wa Global TV, siku zote kama nilivyosema hapo awali, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya ni maajabu ambayo yanaendelea kujitokeza siku hadi siku, lakini kuendelea kupata breaking news, habari nzuri kama hizi za kusisimua, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Unaandika Global TV kisha una subscribe, lakini kupata app yetu mpya ambayo inapatikana kwenye mitandao inayokuwezesha kupata breaking news, vipindi vizuri, hadithi nzuri za Shigongo. Unaingia kwenye simu yako kisha unaenda kwenye eneo la Play Store na App Store, una download application yetu ya Global Publishers. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Aaron Felix.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.